Mpanzu Kibisawala hakuna mbadala.
Mimi nafikiri katika jambo ambalo moja limetuathiri miaka miwili iliyopita ni hilo.
Sasa.
Walimu walikuwa wana wanda mpana sana au nafasi kubwa sana kwenda kuona namna ambavyo huyu anatoka nani anaingia. Lakini mwaka huu tumekwenda kusajili vijana ambaye mimi naamini kila nafasi na watu wawili ambao watu wenyewe wawili uwezo wao ni hali ya juu. Mimi nafikiri kwamba tutakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo limekuwa jambo jema, limekuwa jambo zuri.
Sasa kwa namna ambavyo Simba sasa hivi ina accelerate, ni wazi msimu huu ubingwa pengine matumaini yapo.
Yes. Matumaini ya ubingwa yapo. Lakini tunasema ubingwa bado kwa sababu ligi ni marathon.
Yeah. Yeah.
Ligi ni ndefu. Leo tunakwenda kuzungumzia mechi ngapi? Ya tatu.
Yeah.
Umeona vizuri? Kwa hiyo kikubwa lazima nichukue nafasi hii. Niwaombe sana mashabiki wa Simba. Moja, kama nilivyosema, tusimame kwenye nguvu moja, slogan ya nguvu moja, tuendelee kutoa support. Sisi mashabiki tuna nafasi kubwa kwenye timu.
Yeah.
Moja, nafasi yetu kuhakikisha kwenda uwanjani kwenda kuwapa support wachezaji wetu.
Sasa.
Mimi naamini tukitimiza majukumu yetu vizuri kama mashabiki, uongozi ukaenda kutimiza majukumu yao vizuri. Mimi upande wa technical bench sina mashaka nao, wala player wa Simba sina mashaka nao, watakwenda kutekeleza majukumu yako na inshallah Simba itakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC. Lakini nasema ubingwa bado, lakini dhamira ya Simba na nia ya Simba kuona namna ambavyo mwaka huu tunachukua ubingwa.
Sawa. Bwana Kisugu, moja kati ya vitu ambavyo vilileta utata baada ya mechi ya Simba dhidi ya JKT ni watu walianza kuzungumzia goli ambalo alifunga Jonathan Sowah, the Black Lion. Watu wanasema ile goli ilikuwa ni offside na halikustahili kuwa goli halali. Kisugu, ulikuwa uwanjani na ukiangalia picha za marejeo kuna incidents ambayo ilifanywa na mabeki wa JKT, lakini bado watu wamesimamia hapo hapo kwamba goli ilikuwa ni offside.
Ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Kwanza kuna muda hatuishi katika uasilia wa football, tunaishi kwenye siasa za mpira.
Wasili?
Hatuishi katika uasilia wa football, tunaishi kwenye siasa za mpira.
Watu wanaishi kwenye siasa za
Maana yake kuna kuishi kiuasilia kwenye football na kuna kuishi kwenye siasa za mpira kwenye football. Sheria za offside zinapatikana katika sheria 11 katika sheria 17 za FIFA.
sheria ya 11.
11.
Sasa.
Ile kama ukisoma vizuri huwezi kupapatika wala kurukaruka la kusema kwamba goli ile ilikuwa offside.
Sasa.
Kuna muda mwingine unaonekana kwamba mchezaji yuko kwenye offside position. Je, ni offside position? Yukoje? Nini kilichompeleka pale?
Sasa.
Alisubiri au alitoka? Sasa ukirudi katika ule mpira wa juzi, nenda kauangalie. Jonathan Sowah alikuwa anatembea na move, alioua alikuwa kwenye offside position.
Sasa. Alikuwa kwenye move.
Kama alikuwa kwenye move wakati ile pasi inapigwa na Jonas nani yule Abraham, Morris Abraham, sio? Kwanza bila mabeki kugusa ule mpira, ule mpira ungekuwa umetangulia kabla Jonathan Sowah hajafika kwenye ile eneo. Lakini kilichosababisha Jonathan Sowah aonekane kama alitangulia kwa sababu ule mpira kati ulikutana na nini? Na vizuizi.
Yeah.
Sio mna vizuri? Na bahati mbaya, bahati nzuri kwetu sisi Simba nzuri, mabeki walishindwa kuuzuia ule mpira ukapita.
Sasa.
Kwa hiyo Jonathan Sowah hakuwa kwenye offside.
Amepata goli halali.
Very clear.
Lakini hii wimbi la watu kujaji na baadhi ya wachambuzi kudai kwamba
Usipate shida, mpira umevamiwa na watu ambao sio wa mpira.
mamluki
Sasa hivi mpaka walimu nao wameingia kwenye mpira. Walimu wa shule za msingi na sekondari wameingia kwenye mpira.
wakina nane
Kwa sababu wameona huku kuna maisha, wameandika barua serikalini, wamekuja kwenye mpira.
wakina nane,
Wako watu ambao mimi najua taaluma zao walisomea sheria,
lakini wapo kwenye mpira.
lakini wako kwenye nini? Kwenye mpira.
Pia si burudani.
Kwa hiyo lazima tukubali kwamba mpira umefanyaje? Umevamiwa. Ni kweli tunaamini kwamba mpira burudani, lakini pia mpira ni kazi.
Yeah. Watu wanavamia.
Yes.
Watu wasiojulikana.
Kwa hiyo mimi naamini ni goli ambalo halina shaka yoyote wala halina tabu yoyote.
Sasa performance ya Morris Abraham, moja kati ya wachezaji maingizo mapya msimu huu, lakini shughuli yao inaonekana kuwa kubwa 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 zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Ulionaje?
Morris Abraham, moja katika vijana ambao wana talent kubwa kwenye football ya Tanzania ni Morris Abraham.
Kabisa.
Na Simba Sports kuna watu wana macho kuona uwezo wa wachezaji. Kwa sababu ukiangalia rekodi yake Morris Abraham ni Mtanzania ambaye hajawahi kutumikia ligi ya Tanzania. Mwaka huu ndo anaanza. Na kaanzia Simba Sports. Kwa hiyo naamini ni kijana ambaye ana talent kubwa, nidhamu aliyokuwa nayo, uwezo aliokuwa nao, mimi naamini tutamuona mbali sana kwenye football.
Sawa sawa.
Nini kinamsibu Steve Desse Mukwala? Tayari jinamizi limemvamia. Sasa hivi kila akigusa mpira mashabiki ni aya.
Ndio yale yale majibu yangu kwamba mpira umevamiwa.
Umevamiwa tena.
Mwalimu au manager wa Simba ana Suleiman Mwalimu kwenye upande wa shambuliaji, ana Jonathan Sowah, si ndio?
So Ndio
Mechi ya JKT kaanza na nani?
Mukwala.
Kwa nini?
Hatufahamu. Bwana kuuliza wewe.
Mpira umevamiwa.
Kwa mwalimu amevamia.
Mwalimu kuna muda mwingine mfumo aliokuwa nao lazima aende na aina ya striker ambaye yeye anayemhitaji katika mfumo huu ambao mwalimu anaanza kuutumia.
Lakini hakuna mfumo ambao unamwambia striker bwana akose magoli Kisugu. Mifumo yote na
Kukosa magoli ni moja ya mchezo wa mpira wa miguu.
Kisugu wewe ndo unamuimba Dube.
Magoli yote, ngoja nikwambie, laiti kama ingekuwa kila mechi striker anakwenda anafunga, basi kila mechi tungekuwa tunashuhudia magoli zaidi ya 7 au 8.
Lakini amekosa sana magoli Kisugu.
Ulienda ile mechi Simba ya JKT Tanzania?
Nilikuwa uwanjani.
Hebu niambie goli ambalo wewe unaamini kwamba ilikosa kwa la wazi kwamba mpaka unalalamika kwa nini nikakosa pale.
Hatuzungumzii goli la wazi, tunazungumzia matumizi ya nafasi ambayo zinatengenezwa na viungo.
Mimi naamini bado Mukwala ana position yake nzuri sana kwenye football, hususan kwenye Simba.
Lakini tunazungumzia ufungaji.
Mukwala anaendana na mfumo wa mwalimu, namna ambavyo unavyotaka. Na ukitaka kujaji hilo, nenda kajaji kwenye ligi ya NBC. Sio? Sasa hivi kwenye ligi ya NBC mtu anayeongoza kufunga magoli ni mtu ambaye ana magoli mangapi? 3. Ligi ya NBC mwaka huu mpaka hivi sasa kwenye magoli yaliyofungwa 75% amefungwa na mabeki Soma Strikers.
Lakini vile vile
Lakini leo unakuja kumjaji vipi Desse Mukwala mechi ya 3 kwenye ligi ya NBC?
lakini si ndo majukumu yake Kisugu, au tusubiri zifike mechi 10 ndo tuanze kuongea kwa nini afunge?
Mimi naamini kwanza Simba aina ya mfumo wa meneja Pantev haijawekwa kwamba lazima afunge Mukwala. Kilichopo Mukwala isaidie timu yake aondoke na point 3. Hatuangalii goli kafunga nani Yakubu Suleiman, hatuangalii goli kafunga Nangu, au hatuangalii goli kafunga nani Mligo. Tunachotaka kuona Simba, kila mchezaji anakwenda kutoa mchango wake, mwisho wa siku Simba aondoke na pointi ngapi? Pointi 3.
Lakini hata kwenye umezungumzia mchango, lakini kwenye mchango pia bado haonekani hata kuassist, hata kutoa play assist. Bado mchango wake vile vile hauonekani Kisugu. Mbona kama unapepesa maneno?
Mwalimu ndio mwenye majukumu, mwenye mamlaka ya kuangalia nani aanze nani asianze.
Kwa aliwekwa pale kwa ajili ya kwenda kufunga Kisugu.
Mwalimu wa Simba, manager wa Simba, First 11 na JKT Tanzania unaweza kunitajia?
Alianza nayo wa JKT au nani?
Wa Simba.
Wa Simba. Ah, kaka.
Mukwala alianza kwanza.
Alianza.
Swali langu dogo kwako Samina Kuoji. Mwalimu wa Simba au meneja wa Simba ana uwezo mkubwa wa kufundisha mpira au hana?
Ana uwezo mkubwa.
Kwa nini alimwamini Mukwala?
Kwa sababu alijua atatoa kitu, na ndio maana baada ya kuona hajapata goli,
Na ndio maana ametupa kitu Mukwala cha kwenda kutusaidia. Nilisema JKT kama pweza.
lakini katika kuchokoa kote pweza kuchomoka kwa
Kwa sababu leo unapokwenda kumjaji Mukwala, tukimaliza tutamjaji Kibu.
by performance au
Tukimaliza tutakwenda kumjaji Kagoma.
alifanya vizuri, tutamsifia.
Tukimaliza tutakwenda kumjaji Mukwala nani Mutare.
Ndio.
Unaamini kwamba hawa wachezaji wote mchango wao umekwenda kuichangia Simba kutoka kwa pointi 3?
Hapana. Siamini.
Uamini hilo eh?
Ndio maana mwalimu alifanya mabadiliko. Naamini vipi na kama mwalimu alithibitisha kwa kufanya mabadiliko Kisugu au mpira
Mwalimu yeye mwenyewe anasema kwamba nililazimika kwenda kubadili nini?
aliona hawatoshi.
Mfumo. Kwa nini mwalimu anabadili mfumo? Maana yake alianza na mfumo ya kuona kwamba mfumo huu unaweza ukaenda kutupa nini? Tija. Kutupa tija si kwa kupata tu magoli au kupata ushindi. Hata kuona namna ambavyo wachezaji wa timu, unajua JKT, marafiki zangu naogopa sana kuongea. Baada ya mechi kwisha mimi nilizungumza nao. Aliniambia kaka, huyu mwalimu wenu anakuja kuua watu kwenye nchi.
Mpira la spidi.
Yuko mchezaji baada ya mechi kusha chupa mbili za maji za lita moja moja zilisha. Yalibaki kidogo akajimwagia kichwani na mpira umeshaisha.
Na hapo mpira umeisha.
Yes.
Hoi.
Kwa hiyo mimi naamini Mukwala ni mchezaji mzuri. Mukwala anafiti kwenye mfumo wa mwalimu Pantev. Mukwala tunaye.
Yes. Sawa, tufunge ukurasa wa Simba. Wewe Kisugu ni mdau mkubwa sana wa